Nashangaa sana mnavyohangaika kuhusu swala la mapenzi. Bora hata mimi mpenzi wangu babangu.
He, Yusra, unatembea na baba yako?
Sasa hapo hujasikia nini?
Kwa hiyo unategemea nini kumpenda baba yako?
Kwani wewe si uliniambia kuwa una mpenzi wako anaitwa Yusko?
Ndiyo.
Je, ikatokea akakukubalia mkaa kwenye mahusiano, utampa nini mpenzi wako?
Kwa hiyo ikitokea Yusra akanikubalia, akaniomba penzi na mimi nikampa penzi, nawe utampa penzi babako?
Ndiyo, nitampa penzi. Kwani kuna shida gani?
Ama kweli dunia sasa ishaharibika. Na ushafikia huko Yusra?
Sasa hapo kuna kitu gani cha ajabu ambacho wewe kinakushangaza?
Yusra, unawaza kitu gani mpaka unataka kumpa penzi baba yako wakati kuna wanaume wengi tofauti na baba yako?
Sikia nikwambie, yaani mimi nampenda sana baba yangu kiasi kwamba tamani mwanamke yoyote yule ajamuumize katika mahusiano yake.
Ah, sasa nitafanyaje kama ushaamua kumpa utamu baba yako? Tuondoke udugu wangu.
Kumbe una binti mkubwa kama vile na mimi hata sijui. Alafu inavyoonekana kuna mengi unanificha na mimi siyajui. Eh? Mbaya zaidi haya mambo wanakuja kufumuka kipindi ambacho mamangu amekuruhusu wewe uje kunioa. Hivi unadhani akijua haya itakuwaje?
Ni kweli yapo mambo mengi huyajui. Yule binti Yusra ambaye mimi nilimsaidia kuirudisha simu yake baada ya kufanyiwa jaribio la kuporwa ni binti yangu kabisa. Inaweza kukushangaza kwa kupewa hizi taarifa, lakini hakuna namna. Kubaliana na taarifa zangu japokuwa zimechelewa kwako. Kutokana na mambo haya kutokea ghafla hivi, unachotakiwa kujua ni kwamba yule binti yangu kwa sasa, si ulishazungumza naye?
Eh, mimi nimezungumza naye vizuri tu, ila kama bado kuna sintofahamu.
Yes, lazima kuwe na sintofahamu kwa sababu yule binti toka amenifahamu anatamani sana kuwa karibu na mimi, na pale alipo anapigana kwa jua na mvua ili mimi niweze kuwa pamoja na mama yake. Anatamani mimi na mama yake pamoja na yeye tuwe pamoja katika maisha ya kuishi wote. Sasa basi, una kila sababu za kuwa naye karibu ili uweze kumshawishi akuchukulie kwamba wewe ni mama ambaye unafaa kuwa mama yake kama ambavyo anamchukulia mama yake mzazi. Tofauti na hivyo, Suzi, yawezekana jambo la mimi na wewe kukuchukua jumla likawa ndoto ya kuhadithiwa tu. Na kuomba kaa na binti yangu, kuwa naye karibu, mbembeleze, kuwa naye karibu, mtengenezee mazingira ya kukupenda wewe kuliko hata mama yake. Fanya hivyo.
Dokta, nashukuru ushauri wako nimeufanyia kazi. Kweli nimeamini hisia zinatengenezwa kwa mtu mwenyewe. Sasa hivi huwezi amini nafurahia tendo.
Nafurahi kusikia hivyo, cause kila mwalimu anapomwelimisha mwanafunzi wake hutamani sana huyo mwanafunzi afikie katika hatua za ushindi. Mimi najisikia faraja sana unaponiambia kuwa sasa na wewe ni miongoni mwa watu wanaofurahia tendo. Ila nataka kujua, samahani kwenye hili swali langu. Je, furaha yako ya kwenye tendo inatokana na nani? Mwanaume wako wa ndoa au wale michepuko uliokusudia kutaka kwenda kufanya majaribio ili uweze?
Dokta.
Naam.
Bwana, mambo mengine usitake kujua bwana, hiyo ni siri yangu mwenyewe.
Eh.
Yeah.
Okay, hakuna shida. Mimi niendelee kusisitiza tu kuwa kama umeyafanyia kazi yale niliyokuelekeza na umeona faida yake, ishi humo. Ujue nyie wanawake wengi mmetupa dhamana sisi wanaume kwenye tendo la mapenzi. Imefikia wakati mwanamke hajioni kwamba anaweza kufika malengo ya penzi lake hasa kwenye tendo bila kuandaliwa na mwanaume. Hili sio jambo jema na wala haiko hivyo, na sio lazima sana mwanaume afanye hivyo. Ndiyo maana nyie wanawake wengi wenu nyie mna malalamiko mengi kwa kuamini kwamba sisi wanaume hatuwatendei nyie haki, kwa sababu sisi tunakuja kwenu kwa kushiriki tendo tukiwa tayari tumeshajiandaa. Psychology ya mwanaume inakuwa ina utayari, na ndiyo maana mwanaume anapohitaji kufanya tendo la mapenzi Hakuna umuhimu wowote wa mwanamke kujishughulisha kumwandaa huyo mwanaume ili aweze kuwa na utayari kufanya tendo, bali sisi wanaume ndo tuna umuhimu sana kwenu nyie kufanya shughuli nyingi katika lile tukio, ili mradi tu mwe mna utayari wa kufanya tendo. Sasa hem, toka huko, kwa sababu umeamua kuyafanyia kazi na umefaidika, ishi humo.
Ni kweli Yusra ni mtoto wa Dokta Kitimbu, na kama amekwambia uende ukaongee naye ili uweze kuolewa naye, ni kweli, kwa sababu wale watu kwa sasa ni wanapendana mno. Elewa neno wanapendana. Kwa hiyo endelea kuwa karibu naye ili uweze kupata kitu unachokihitaji.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kwangu mimi ni ngumu na nashindwa kuelewa kwa nini mtoto kama huyu apewe uzito wa kutoa ridhaa wa jambo langu zito ili mimi niweze kuolewa.
Suzi, wahenga wanasema muhitaji anifu lau kama rijali. Kwa hiyo kama wewe una uhitaji, inakubidi uchutame ili jambo lako lifanikiwe.
Bwana mdogo, mimi kukaa na wewe hapa sijakaa kwa bahati mbaya. Nina machache ya kuzungumza na wewe, na naomba Mwenyezi Mungu akujalie haya machache ninayoenda kukueleza uyaweke akilini mwako. Nafahamu tupo katika maisha ya uhangaikaji, lakini sitaki kujua chochote kuhusu mfumo wako wa maisha, maana nikikupa nafasi ya kuniambia ulichonacho kupitia maisha yako, huenda hichi ninachotaka kukwambia kisiwe na maana kwako, ila tu kwenye lile tukio la kumpora yule binti yangu iliniuma sana. Na kwa nini nilijipa jitihada za kukufukuza mwenyewe? Nilikuchukulia wewe ni mtoto mdogo, sitaki kukatisha uhai wako. Nikaamua nijitoe muhanga kukufukuza, na mwisho wa siku nikakupata, nikapata kile ambacho wewe ulikichukua kwa mwanangu. Kama ningekuwa sio mzazi mwenye huruma, huenda sasa hivi familia yako ingekuwa inakuwazia ukazikwe wapi, hapa Dar es Salaam au mkoani. Kama tu ingetokea mimi hapa napiga makelele mayowe kwa kualika watu kuambia kwamba wewe nikufukuza ni mwizi, sasa hivi biashara yako ingekuwa imeshakwisha. Bwana mdogo, ni kweli katika maisha yetu tuna mahitaji mengi sana, lakini sio kila kitu kinaweza kupatikana kwa njia ya urahisi. Ingekuwa hivyo, sisi wote tungekuwa wezi, maana wizi ukifanikiwa unapata pesa kirahisi, usipofanikiwa ndo mtihani. Kwenye haya machache ninayozungumza na wewe, yaweke kichwani, yafanyie kazi, yatafakari, yapatie majibu sahihi. Navyokuona bado wewe ni mtoto mdogo sana, maisha yanakuhitaji kuliko wewe unavyoyahitaji. Nimemaliza, unaweza kwenda na shughuli zako.
Kwa sasa sitopenda mwanamke yoyote yule awe karibu na baba yangu, kwa sababu mimi pia ni muhanga kati ya watoto ambao wamelelewa bila wazazi wote wawili. Kwa hiyo hizo ndoto za kuolewa na baba yangu naomba uzikatishe. Muda huu napambana ili kufanya wazazi wangu warudiane, ili kufaidi maisha yao tukiwa wote pamoja kama familia.
Upo sahihi, ila nikuulize, ni mwanamke gani ambaye anaanzisha mahusiano na mwanaume bila mpango wowote? Na upo tayari baba yako mimi nitumie bila matarajio yoyote?
Dada yangu, swala la mimi kukuruhusu wewe kuolewa na baba yangu, hilo halitowezekana.
Sawa, mi hayo yote sikuwafahamu. Wakati naanzisha mahusiano na baba yako, sikuwahi kujua kwamba ana binti mkubwa kama wewe au ana mwanamke ambaye kazaa naye. Ndio najua leo. Hivyo basi, kunikatisha tamaa kuolewa na baba yako unanikatili, wakati yeye kaniambia nikuombe wewe ili niolewe naye. Sasa vuta picha, kama ingekuwa ni wewe uko kwenye mahusiano na mwanaume, mnaelewana vizuri, alafu anatokea mtu anasema kwamba hamwezi kuwa pamoja, wewe ungejisikiaje?
Dada yangu, siwezi kuruhusu wewe kuolewa na baba yangu. Hilo swala sahau, kwa Kwa sababu kwa sasa hivi napigania tu kuwakutanisha wazazi wangu ili tuishi kama zamani. Baba, kwa sasa naomba umfikirie mama yangu tu. Nina taarifa ya kwamba unahitaji kumuoa yule binti Suzi. Naomba hilo jambo achane nalo kabisa.
Ni kweli Yusra mwanangu, nina matarajio ya kumuoa huyo binti Suzi, na kwenye hili sikushangazi sana, japokuwa ni taarifa za surprise. Pia sitaki kujua ni nani aliyekupa hizi taarifa, kwa sababu sio taarifa za siri. Yusra, najua kwa sasa unapigana, unatumia kila njia ya kunifanya mimi baba yako nishawishike kumuoa mama yako. Sijakataa, nami natamani sana kufanya hivyo, lakini sasa issue inayotokea hapa, mama yako amekuwa mtaka nyingi na saba na hupata mingi misiba. Ni mtu ambaye anashika kila rangi, yaani kijani anayo yeye, njano anayo yeye, bluu anayo yeye, nyeusi anayo yeye, nyeupe anayo yeye, hana tofauti na kinyonga. Hivyo basi naweza kulaza matumaini yangu kwake, alafu yeye akaamsha matumaini yangu yote tena katika ubaya. Mara ya mwisho kuzungumza na mama yako aliniambia kuwa yeye yupo tayari mimi nimuoe, tena nifanye haraka sana kama kweli niko serious kumuoa yeye. Nikichelewa atanioa yeye. Elewa neno atanioa yeye, maana yake anahitaji kunirudisha katika maisha ya awali. Afanye hivyo ili aweze kunipelekesha na kuniondolea thamani yangu kama mwanaume kwake. Mwanangu, nafahamu unachokitaka kati yangu mimi na mama yako. Unayatamani maisha ya sisi kutuona tukiishi pamoja na wewe uwe katikati yetu, lakini nafasi unayoipata kuzungumza na mimi baba yako itumie vivyo hivyo kuzungumza na mama yako. Najua mama yako ni mbishi, mama yako ana kiburi, mama yako ni selfish, mbinafsi. Natamani kukuambia mengi yaliyotufanya mimi na mama yako tusiwe pamoja, ila naona nisitaki kwenda kufua makaburi, kwa sababu wewe mtoto kwa sasa ni mkubwa, na ninachokiamini unayo mengi uliyoambiwa na mama yako, ila tu unashindwa kuniambia kwa sababu yawezekana unaheshimu zaidi. Sasa basi, kuhusu huyo Suzi, ikitokea nimemuoa, basi mfanye Suzi kuwa mama yako kama ilivyokuwa mama yako Maina.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini naomba umpe kipaumbele mama yangu ili umuoe yeye. Nadhani umenielewa.
Tunao muda mwingi wa kuzungumza.
Mpenzi wangu, mimi kwa sasa nisingependa kukuona unazurura hovyo wala unatangatanga katika sehemu zingine. Kiufupi, mimi hapa mme wako unavyoniona, nimeshang'atwa sana na nyoka, hivyo maumivu niliyowahi kuyapata nisingetamani kuona tena yanajirudia. Huu upendo ambao unakuonyesha sasa si upendo rasmi ambao Jagwa anautoa kwa mwanamke. Yaani huu upendo wangu wa sasa ni kama majaribio, yaani ni kama nafufua tena matumaini yangu ya kupenda. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Ilifika kipindi ambacho sihitaji mwanamke yoyote mwingine katika maisha yangu. Nilikuwa nimejawa na nafsi ya kisasi tu, lakini ulipokuja wewe uliniaminisha kidogo kuweza kukuamini ili nirudishe tena hisia za kupenda. Yaani nakupa mapenzi nikiamini kwamba wewe hupo bado kwenye mtihani, na ukiweza kufaulu huu mtihani ambao mimi nakupa, basi rasmi nitaenda kukuonyesha mapenzi yangu na kukutunuku moyo wangu kama ambavyo watu wengine wanafanya wanaopendana.
Mpenzi wangu, naomba uniamini kama ambavyo ulivyoweza kuamini hao wanawake wengine huko nyuma, basi naomba na mimi uniamini hivyo hivyo.
My love, nakuita my love kwa sababu naitamani ujisikie vizuri na uamini kwamba mimi nakupenda, lakini usichokijua, kumwamini mtu katika mapenzi ni jambo rahisi, lakini huyo mtu ambaye unamwamini kuishi katika huo uaminifu ambao umempa ndo kazi ngumu. Watu wengi huwa wanapenda kuaminiwa, lakini wao wenyewe hawapendi kujiamini, na ndo maana Waswahili wanasema kila mtu anayeng'atwa na nyoka hata akiguswa na jani kidogo tu anashtuka. Ndivyo ilivyo kwangu mimi, nimeumwa sana na nyoka, mpenzi wangu. Hivyo basi kila jani linaloliona likinigusa linaushtua na kuurarua moyo wangu. Sitamani maumivu ambayo nimeyapata huko nyuma yaweze kujirudia kupitia kwako.
Haya, niambie, ulikuwa unahitaji kuelekea wapi?
Yaani kiukweli najisikia vibaya, sipo sawa, kichwa kinaniuma, mwili hauna nguvu. Nilikuwa naelekea hospitali, kwenye hospitali ya Amani kule nikapime.
Hospitali ya Amani?
Eh.
Hapana. Kama unajisikia vibaya, basi twende. Mimi najua wapi pa kupeleka ili uweze kupata dawa ambazo zinastahili. Hebu twende.
Jordan ndugu yangu, nilikwambia hivi, dawa sahihi ya maradhi ulionao ya gono ni sindano tu. Ukipiga sindano zako 5, hata uwe na damu nzito ya kupokea dawa kwa kiasi gani, utapona. Watu wengi hamzipendi sindano, lakini sindano inatibu maradhi kwa haraka sana kuliko vidonge.
Dokta, sindano moja shilingi 5,000. Kiukweli hali yangu ilivyo, nikijitizama uwezo huo sina dokta.
Ujue bwana Jordan, kuna kitu najiuliza hapa. Maradhi yapo kwenye mwili wako yanakusumbua, alafu unataka kuyachezea mdako. Unaniambia mimi kwamba hauna fedha kwa sasa. Hivi kwa nini hilo jambo usingelichukulia umuhimu sana kama ambavyo unachukulia umuhimu kwenye mambo mengine? Let's say bwana Jordan, iko hivi, kwa nini usingechukulia umuhimu kama ambavyo watu wengine wanavyochukulia umuhimu pindi ndugu zao wanapokamatwa na askari wakawa chini ya ulinzi wa askari? Pindi inapotokea kwamba kunalazimika yule mtu atoke kwa dhamana ya kiasi fulani cha pesa ama kitu chochote, watu hao wanafanya juhudi haraka sana na kuweza kutekeleza yale yote yaliyohitajika pale kwenye kile kituo, bila kujali hao watu wana kipato au hawana. Kwako wewe tunazungumzia afya. Afya ni kitu muhimu sana katika maisha yako. So ukiniambia sasa hivi huna pesa, na kushangaa, wakati maradhi yanaenda kukusumbua, na usipoangalia yatakithiri, yatajijenga katika mwili wako na yatakusumbua zaidi, na mwisho wa siku ukapata wakati mgumu katika kujitibia.
Sawa dokta, nimekuelewa kwa ushauri. Nitajitahidi kama Mwenyezi Mungu akijalia, nikifanikisha nitakuja kuchoma sindano. Lakini tukiachana na habari za sindano kwanza, dokta, naomba nikuulize kitu. Kabla mimi sijaja kujitibia hii hali nilionayo, mke wangu alishawahi kuja kupata tiba kwako?
Mke wako yupoje? Maana pale wanakuja watu wengi naowatibia, na haijawahi kutokea kwamba nikahisi kwamba mwanamke fulani labda ana maradhi fulani ndo anaweza kuwa mke wako. Japo niliwahi kukwambia wewe, katika maradhi ulionayo basi mlete mwanamke wako. Na hata wale wanawake wanaokuja pale kwa lengo la kutibiwa, nawaambia wawalete wapenzi zao, lakini imekuwa ngumu sana. Sasa wewe mke wako yupoje? Na yani unamzungumzia mke gani?
Ni dada mmoja hivi, sio mfupi sana wala sio mrefu sana, ila ana mwili afu mweupe, sio mweupe sana lakini mpole mpole hivi.
Bwana Jordan, kama nilivyokuambia pale ofisini kwangu wanakuja watu wengi tofauti. Kwa hiyo kukariri maelezo ya mfupi, mpole, sijui na nini ni ngumu sana ili niweze kubaini kwamba ni mke wako. Mlete uniambie kwamba huyo ndo mke wangu, hapo itakuwa rahisi sana. Lakini kutokana na utaratibu wa kimajukumu ni ngumu sana mimi kujaribu kuzungumzia watu ambao sistahili kuwasemea.
Ah,
Yes, tuko pamoja kaka.
basi shukrani.
Sindano ndo tiba ya gono.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.